Tunazidi kutazama Jukwaa la KTN. Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo tunaangazia masuala na maazimio ya muhula wa tatu. Kama ulivyosikia, kama ulikuwa hujaingia katika kipindi hiki, ni kwamba baadhi ya shule tayari imeazimia kwamba wao muhula huu itakuwa inaangazia ubunifu na mazingira. Vipi ambavyo watoto wataweza kuangaziwa zaidi katika kutafuta mbinu za kuweza kubuni wao wenyewe na waweze kuhifadhi kile ambacho wamekibuni kwa mafunzo ya walimu, kwa usaidizi wa wazazi na baadaye wao wenyewe kutekeleza. Vile vile masuala ya mazingira, ukifahamu kwamba wiki ijayo itakuwa ni wiki ambayo hapa nchini Kenya kutakuwa na kongamano kubwa la mabadiliko ya hali ya hewa ambalo litakuwa linafanyika hapa, na nchi ya Kenya imekuwa ikisukuma walimu waweze kuwafunza wanafunzi jinsi ya kupanda miti, na pia tu si kupanda miti, kuhifadhi ile miti mpaka kesho ukija ukisema huu mti ulipandwa na Suleiman Yeri katika shule ya Sheridan Preparatory kule Ruiru, ama huu ni mti ulipandwa pale Little Bees Kindergarten na ulipandwa na mwanafunzi fulani, kwa sababu ni mafunzo ambao wanapewa wanafunzi. Karibuni sana, tuingie katika sehemu ya pili ya majadiliano haya ambapo tunataka kuangazia sasa, ambapo kuna hizi ama haya mwongozo ambao unatolewa na serikali sasa hivi. Baadhi ya shule zinatakiwa kuwa na upana fulani, ardhi ulionayo iwe eka moja isipungue eka fulani, na baadhi ya miongozo kadha wa kadha tutayazungumzia kadri tunavyoendelea kwenye majadiliano haya. Lakini kwanza tuanze kwenye nafasi. Tumeona baadhi ya shule, nimetembea mitaani Nairobi, napata shule iko na darasa la kwanza hadi la 8 na ipo katika ardhi ya nusu ama 50 by 100. Athari ya shule kuwa katika ardhi kama hii ni ipi? Nyinyi mna shule labda ni pana kidogo. Sijui Little Bees kama ni pana, lakini shule zipo katika ardhi kama hiyo na ni eneo ambalo lina watu wengi. Naam. Donna.
Kwa hakika ardhi ni changamoto haswa kwetu ambao shule zetu ziko karibu mijini, yeah, haswa karibu na Nairobi, Kisumu pale.
Mijini.
Tunajua kuwa bei ya ardhi imepanda kwa kiwango ya juu sana. Kwa mfano nitatumia pale penye Little Bees tuko, unakuta kuwa shamba ekari nusu kwa sasa inaenda inauzwa kwa milioni 30, ama utakuta kuanzia hapo 25, 30 hadi hata 35. Na hujejenga, ni shamba tu umenunua
Umenunua msitu.
mchanga. Kwa hivyo tukisema kuwa serikali wakati inapotunga hayo requirements, pia tunasema tafadhali tembeleni pia shule pale chini, muangalie huyu mtu akiwa kwenye hii ardhi, lazima tutamjulisha kuwa watoto wanafaa kuwa utapata tu kuweka darasa kama mfano chekechea hadi gredi la 3.
Kwa sababu tukiangalia humo naam.
Lakini pia kuna hiyo changamoto kuwa utakuta kwa mfano watoto, kuna private school pale kitongoji duni, nafasi ni ndogo. Wale wazazi pia wanataka watoto wao wapate kisomo kizuri, na anajua kuwa pale mtoto wangu atapata hiyo kisomo kizuri. Kwa hivyo inakuwa ni jambo gumu sana tukijaribu kubalance number of learners na pale nafasi ambayo wameweza kuweka shule. Labda tutawa challenge quality assurance officers kuwa pia waweze kutembea kule na waangalie watoto pale, waulize tunaweza kusaidiana vipi, kwa sababu wao ndio wanatakikana kuhakikisha kuwa shule ikifika kiwango fulani inatakana kuwa kwenye nafasi kiasi fulani.
Manake katika mwongozo huo inasema pia Biana kwamba darasa linafaa kuwa mita 9, upana mita 15, darasa liwe na wanafunzi 40, si zaidi ya hapo.
Kwa nane.
Je, unadhani kwako wewe shule ni upana, yaani kwa ekari wa upana ukubwa, ama ni shule inalingana na vile ambavyo muundo msingi wewe unafikiria unafaa kuujenga?
Sasa tukiangalia mambo ya shule, tunajua serikali haiwezi somesha watoto wote.
Naam, kweli.
So watu ambao wako na shule za ubinafsi na serikali tuko kitu kimoja, kwa sababu hakuna mwanafunzi binafsi na mwanafunzi wa umma, wote ni wanafunzi na ni wa Kenya. Sasa hiyo kazi ambayo iko ni kama ukipata pahali kuna shule za binafsi ni kwa sababu hakuna shule za umma karibu, ama ikiwa imejaa, ndio hii nafasi inapatikana ya kwamba mtu aanze shule yake ya ubinafsi ndio aweze kusomesha kumeet hiyo demand ambayo iko. Na tukiangalia si kila mtu ana uwezo. Watu wanafikiria ati oh, watu ambao wako na shule yao ya ubinafsi ni akona, amejiweza, akona pesa sijui. Ukiziangalia nyingi ni za mabati 50 by 100, hazina area ile kubwa ama ile mambo ambayo iko
Hata michezo viwanja haina.
haina mchezo ya viwanja vya mchezo.
Viwanja vya michezo.
Lakini inabidi tufanye hivi na tujue hivi. Hata mimi siwezi somesha watoto 5,000. Siwezi somesha hata fikisha moja. Naona?
Hata 1000 huwezi.
Ndio. Lakini yule mwingine na yule mwingine ambao tuko area moja, inafaa tushikane. Kama uwanja iko, tuwe tuna
Mnaitumia kwa pamoja.
pamoja kwa pamoja tunashirikiana.
Mnashirikiana kwenye viwanja.
Laboratory tunasikia hakuna, ni kweli? Na shule nyingi hazina.
Naam.
So inafaa sisi sasa wote tujue watoto ni wamoja, na kwa sababu hakuna ile sasa mshindano ambaye oh, namba moja sijui nini, tuko na CBC sasa ni masomo iwe iko sawa, lakini itakuwa usawa tukiwa tuko na uwanja kama uko karibu na unaweza komboa hiyo kiwanja watoto wapate pahali ya kucheza, kwa sababu mkifunga hizo shule ni sawa, wataenda wapi? Naona labda ni mwalimu retired ameangalia akaona hii area yetu haina shule, wacha nianze kufanya nini, nianze kashule kangu nianze kufundisha.
Kashule kwangu.
So kiwanja hana, lakini tukishirikiana tukiwa pamoja tutafanya mazoezi pamoja, sports pamoja, na hiyo ndiyo maana ya community zenyewe hapo.
Mnaanza hata games wenyewe pale pale.
Kama ni hata competition, si lazima tuende music festival school, tunafanya sisi wenyewe kwa wenyewe, na hiyo ndio itafanya jiji ikue.
Mnajipima wenyewe.
Itafanya sasa competitive advantage yetu sisi iwe kitu kimoja.
Haudhani kwamba labda wengi ambao wameingia katika biashara ya shule ni kwa sababu ya tamaa ya haraka? Manake soko liko, wateja wapo. Kwa hivyo mimi nikipata ploti yangu ya 50 by 100 najua soko liko.
Ndio.
Haudhani kuna hiyo tamaa ndio imefanya paka watu wanajenga tu vile wanavyotaka na kuanzisha shule tu?
Tamaa ipo, lakini si wote. Wengi wa watu ambao wanaingia kwenye sekta ya masomo ni watu ambao wameweza kupitia shule nzuri, wakaona kumbe ukifanya hivi na hivi watoto watafana vizuri sana. Sawa sawa. Kuna yule ambaye anaona oh, kumbe kama watoto wangefunzwa kwa njia fulani wangepita hata zaidi. Unaona? Kwa hivyo si tamaa.
Pale ulipo kuna shule ngapi?
Tuko shule 4 kwa sasa.
Una wanafunzi wangapi?
Pale kwangu na wanafunzi 127
Kumaanisha wote wanaweza kuwa katika shule moja?
wangu. Aha, tukishika wale wenzangu wengine shule moja, naam.
Mkishikana, so wanaweza kuwa katika shule moja, lakini kila mmoja na yake.
Kila moja na yake. Kila moja. Alivyosema pia kuna hiyo kujua kuwa kila mtu pia ana jambo ambalo anatafuta.
Naam.
Kuna masomo fulani unataka mtoto wako apate, na kabla mzazi kusema nitachukua mtoto wangu shule A ama shule B, Lazima ametembea
Mhm.
na akaweza kufanya utafiti wake mwenyewe, akaona shule B ni bora kuliko A, kwa sababu nataka mtoto wangu kitambo atoke shuleni ameweza kupata 1 2 3.
Naam. Iko shule. Naam. Mhm.
Ndivyo.
Naam. Umezungumzia ushirikiano, lakini hii imekuwa kama sekta ya siasa. Sekta ya elimu imekuwa kama ya siasa, kila mmoja anajivutia kwake. Wewe utasema nina swimming pool, kama hauna mwenzako anayo, wewe kesho umewekeza, umejenga kidimbwi cha watu kuja kuogelea. Kwa nini shule haziwezi kushirikiana? Unapata shule zinapishana kama nyumba sasa hivi venye zipo. Ukiingia Tatu City kuna Tatu City na kuna kwengine hapo mbele, na wote wanafanya kitu kimoja.
Kuna tatu view.
Tatu View, kitu kama hicho.
Ni kweli, lakini tukiangalia vile mambo inaendelea, itabidi watu washirikiane, wapende wasipende, kwa sababu tukiangalia ile mawazo inatoka katika kwa elimu, kwa ministry, wizara ya elimu, itabidi kama mtakuwa na shule ama mnataka kuwa mkiendelea, itabidi mshirikiane, kwa sababu tukiangalia kama hiyo mambo ya kwenda kuogelea, unapata wale ambao hawana wanaenda mbali sana, kwa sababu mzazi akiangalia anataka mtoto wake aende kuogelea, anataka aende volleyball, mara anataka kandanda, anataka mtoto awe part of a national team kukienda kama kuko na michezo.
Ministry, wizara, naam. Mhm. Mhm.
Na hiyo ndio itafanya shule ziwe zikiwa na zinavutiana kwa sababu ya mambo kama hiyo.
Mhm.
Itabidi na tukienda mkutano ya KEPSA, kwa sababu kuna ile mkutano tunaendanga wale ambao wako na mashule ya binafsi, ndio tufunzwe mambo ya wizara inataka nini, hii ndio mambo ambayo inakuja, tunafaa tufanye nini kama watu wako na shule za ubinafsi.
Mhm. Mhm.
Tukienda hiyo mikutano huwa nawaambia, wacha niwaambie wateja ni wengi, ha?
Mhm.
Chuki na mambo ambayo haisaidii haitawasaidia, lakini tukishikana tukiwa kitu kimoja, tujue sasa ni watu wa area moja, ha? Sub county moja ama ward moja, tuseme mashule yetu sisi tutajulikana kwa mambo ya usayansi. Hiyo yote itafanya hiyo area ipande juu. Ni vile ni mafikirio ya watu itaenda ikibadilika, ndio waelewe ya kwamba shule si mimi na si wewe, lakini kama tunataka tujipate pahali ambapo tunaheshimika na ambapo tuko na value ile tunapeana, tukishirikiana tutaweza kupanda. We wende elimu upande hivi, huyu mwingine hivi, lakini kukiwa mambo ya kushikana tukiwa pamoja, kuna semangwa nini naitwaje, a rising tide naitwaje, raises all ships, Meli zote, mawimbi makali yainua meli zote.
Mhm. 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 Mawimbi makali, mawimbi makali, ehe. Naam.
Na hivyo ndivyo itabidi sasa, kama vile unaona watu hawaelewi CBC ni nini, hata sisi wenyewe itabidi sasa tuanze kufikiria,
Katika mwongozo huu bado unaenda kuziathiri baadhi ya shule. Shule kama yako labda Little Bees sasa hivi haitaweza tena kuwa na darasa la 8 ambayo ndio junior secondary inapoanzia. Maanake pia ile inapokuja inakuja na masharti yake mengine. Hawafai kujumuika na hawa ambao wako huku chini. Tunarudi pale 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 katika kiwango cha ardhi. Unadhani sasa hivi kuna watu watakaolazimika kufunga baadhi ya shule ama watakaolazimika tu kubaki kuwa mimi ni mwalimu wa chekechea mpaka hapa tosha?
Nadhani kwa watu wengi vile unavyosema ardhi ni shida. Kwa hivyo inamaanisha pia jinsi tulivyosema kutenga, kuwa pamoja, kukuja kushirikiana litakuwa ndilo suluhisho ya mengi ya hayo tunayoyaangalia.
Ushirikiano.
Kwa sababu unavyosema ardhi itanifikisha hadi tuseme darasa la 6 basi na imetosha.
Mtosha.
Lakini nikizungumza naye nitamwambia wewe una ardhi kubwa sana. Mimi wacha nizungumze na wazazi wangu, na kwa sababu tunashirikiana Mara moja ama mbili tumepata kuleta watoto wetu pamoja. Kwa hivyo wazazi wangu pia wanakujua, wacha niwaelekeze kwako. Nikiwaelekeza kwake, wazazi wa huyo pia wanajua kuwa pale kuna shule pia ambayo ni nzuri. Tukikosa nafasi pale tunaweza peleka watoto darasa la kwanza hadi sita.
Tutapeleka huko.
Wakimaliza pale hakuna hofu, watasonga pale. So ni kushikana. Lazima tuanze kushikana kama mashule za kibinafsi.
Ndio. Na pia tukiangalia mambo ya CBC, lazima watu wote washirikiane. Inabidi sasa vile mnafanya mambo ndani ya shule zenu, mnafanya mashindano ya kwamba kama tunafanya project hapa, kama vile mahospitali sasa ukienda theater, ya kwamba mtu akifanywa upasuaji, kuna daktari ambaye ako Ulaya, Japani, Jerumani ambaye anaweza shirikiana na nyinyi kwa hiyo upasuaji.
Kwa madaktari, lakini kwa nyinyi
Kwa madaktari. Ni kweli na kuelewa ya kwamba ile hatujatoka hapo mambo ya kufikiria ati
ushindani,
Ushindani.
ushindani, ya kufikiria utaniletea watoto yako nitawaiba wote, we ufunge shule yako.
mnashindana sana.
Ushindani.
Ni sawa, lakini fee yake na yangu itashikana kweli? Hapana. Naona so nyasi ni kubwa, kiwanja ni kubwa, eh?
Uwanja.
Hatuwezi malizania, na watu wakielewa hivyo watajua ya kwamba mimi nitaendelea na yangu ndio nikiwa na ardhi, lakini yeye akiwa na unajua CBC iko na kitu inaitwa disruptive technology. Ni kumaanisha ni kama kusema kitambo tulikuwa nikitaka kutuma pesa naweka kwa hii gari inakuja inakuletea, si ndio? M-Pesa ikakuja, si lazima nitoke, nakaa hapa natuma pesa Kisumu, Mombasa, Turkana bila kutoka hapa.
Naam, kweli.
CBC inaanza kutufunza mambo ya ubunifu ndio tuweze kutokezea na mambo kama hayo ya kusaidia. Tukielewa hivyo, mambo ya kushindana na kuwa nataka kuwa number one ndio watu watataka hivyo, lakini we mwenyewe
Hilo nitasubiri kuliona, maanake najua shule zitabaki pale pale, kila mtu atataka kutajwa shule bora ya Ruiru, shule bora sio Kimau. Kauli yako ya mwisho tukifunga kipindi
Tulete karibu CBC. Najua wazazi wengi sana hawakuweza kuelewa CBC, hawakuhamasishwa.
na kuhamasishwa. Naam.
Kwa wakurugenzi wenzangu, keti na wazazi wako, wahamasishe wazazi wako kabla, kwa mfano ujaanza ile project, keti na wao, waonyeshe ratiba na objectives ambayo watoto watapata katika hiyo project. Ni ile mzazi akiweza kuelewa, anaweza kushirikiana na shule bila kusukumana.
Naam. Bila.
Aha, na zaidi ya yote KCPE inakuja na ni ya mwisho. Tunashukuru Mungu, imefika wakati ambao watoto wetu sasa tunasema tuache mwanafunzi, tusije tukawa mwanafunzi wa 21st century anafunzwa na mwalimu wa 20th century akitumia 19th century methodology. Imeisha.
Asante sana Donna Chepto.
Turudi.
Anna Nyokabi, neno lako la mwisho kwa dakika moja.
Ningependa kuambia wazazi na wale ambao wanaangalia hii show ya KTN leo ya kwamba ni muhimu kama sisi wazazi, serikali, tuwe kitu kimoja tukiangalia mambo ya masomo. Tuelewe ya kwamba pahali Kenya iko inahitaji ile rasilimali yetu tuweze kuitumia ndio tuwe na ile competitive edge ndani ya dunia. Na watoto wetu vile tunawalea, hatuwapatii Kenya kama platform yao. Hapana, tunataka watawale dunia mzima. Na hawataweza kutawala dunia mzima kama hatutawapea zile vifaa ambazo zitawasaidia Wawe wakitoka hapa wakienda kama wanaongea na kwa mitandao na watoto kutoka Japani, Jerumani ama wapi, wawe ati hawashikanishi.
Asante.
Hapana, hivyo tu. Na CBC ndio mwendeo, na tuangalie sana ile shule ambayo tunapeleka watoto wetu, na kama maono ya wale wakurugenzi iko namna hivyo. Asante.
Asante sana. Huyu ni Bi Anna Nyokabi ambaye ni mkurugenzi wa Sheridan Preparatory ambayo iko kule katika eneo la Ruiru, na vile vile tumekuwa naye Donna Chepto ambaye ni mkurugenzi wa Little Bees Kindergarten and Primary School ambayo iko katika eneo la Syokimau. Niwashukuru sana kwa kuja studioni. Niseme asante pia kwa kutega sikio lako na macho yako kutazama kipindi hiki. Ni wakati wako kujua kwamba CBC ipo na ni wakati wa wewe kuweza kuikumbatia na kuhakikisha kwamba mwanao anaweza kuifahamu vyema, kwa sababu ndiyo itakayombadilishia maisha yake katika siku za usoni. Kwa heri kwa sasa, uwe na usiku mwema. Mimi ni Suleiman Yeri, Zubeida Koome na Mary Atoni wanakuja hapa na KTN Leo. Usiende mbali.